Jambo watoto.
Jambo.
Hatujambo.
Samahani, naweza kuuliza kitu?
Gani? Alafu wewe ni mgeni hapa kijijini, si ndio?
Upo sahihi. Mimi ni mgeni, ndio maana nataka mnielekeze njia endayo kwa mwenyekiti.
Wewe ni mgeni kwenye hichi kijiji na alafu unataka kumuona mwenyekiti?
Ndio, kuna jambo nataka kuzungumza naye na ni la muhimu sana.
Basi sawa. Enda moja kwa moja, uingie ndani, utaona kijiji. Hapo ndo utamkuta mwenyekiti.
Asante sana.
Karibu. Karibu. Kaka, niko na hofu kidogo kuhusu huyu jamaa.
Kama mimi vile nahisi ana nia mbaya na babu.
Upo sahihi. Na sasa tunafanyaje?
Twende zetu tumfuatilie.
Lakini tulia. Tumetuma na babu chini bondeni.
Basi sawa, tuwahi na turudi chapu.
Sawa.
Shika.
Wewe mzee, kumbe unaonekana kaidi sio? Acha sasa nikuoneshe.
Hata ukaninyonga siwezi kuwa chochote.
Na unazidi kuwa kaidi sio?
Kaka, nasikia sauti.
Ah, sauti ya babu hiyo. Twende zetu mbio.
Babu, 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 babu. Wamsheni, unafanya nini babu?
Mwachie babu.
Sawa. Mimi natoka, ila nitarudi hapa.
Babu, uko sawa?
Babu, uko sawa? Pole.
Niko sawa. Niko sawa jukuu wangu. Asante sana kwa kuniokoa.
Usijali. Ni nani kwani yule babu?
Ni stori ndefu sana. Mpuzi yule anakaa kuua. Koo yangu.
Pole sana babu, twende ndani.
Hapana. Wacha nipigwe baridi hapa. Nisije nikaenda kufia huko ndani kabisa.
Mwachie apumue. Mpe nafasi.
Babu, pumua. Vuta pumzi ndani, toa nje. Hujaumia sana.
Vipi mzee? Habari za siku nyingi?
Kama unavyoona tu, mimi ni mzima, nashukuru Mungu.
Ndio vyema.
Karibu sana kijana wangu.
Asante. Samahani mzee.
Bila hata samahani.
Naomba unielezee kipi kinachoendelea? Mbona haya yote yanatokea?
Ni vijana tu matapeli ambao wanataka kunitapeli mali zangu.
Walijuaje kama unamiliki mali?
Wala hata sijui. Ila mimi nahisi ni uchunguzi wao tu.
Sawa. Ila unatakiwa uwe makini sana mzee.
Kwa hilo usijali. Mwanzo nikiwa na wanao basi najihisi niko salama kabisa.
Jeshi lile mzee, Ikiwepo basi amani lazima nayo iwepo.
Kabisa. Nawaaminia sana.
Ila juzi kuna yule ndugu yangu Mashati yule letea malalamishi kuhusu huyu mke wake kwamba hatulie nyumbani, anazunguka zunguka, yani hamuelewi kabisa. Nilijaribu kuwatuliza lakini naona bado hakuna maelewano kati yao. Cha ajabu zaidi analalamika kwamba ameibiwa mke wake na watoto wangu mimi. Eti hawa watoto wangu mzee, waweza kutembea na yule bibi yake kweli? Hapo mwenyewe ukiangalia hapo inaendana kweli hapo.
Hawa makamanda wangu.
Hao makomanda wako hawa. Mzee, hebu naomba unijibu hapo mzee wangu. Sikupata jibu kabisa, nilibaki namwangalia.
Yaani tuseme Mashati yushindwa na yushindwa maneno na kijana, si ndio? Hadi bibi yake.
Kaka, naona umenitafuta kwa simu. Nimekuwa dukani. Ila ndo mimi nimefika sasa.
Kwa hiyo ndo uliamua kufanya hivyo.
Ndio. Mimi siko na jinsi kaka.
Haukutakiwa kufanya hivyo. Hii kazi natakana uwe makini sana, wala sio kutumia nguvu.